Mpendwa mtazamaji, nipende kutumia nafasi hii ya pekee kukukaribisha tena tunapoendelea na hoja hizi muhimu sana kuzifahamu katika Biblia, na tunapoendelea kukuletea tafsiri sahihi ya baadhi ya hoja ambazo wengi wanazitumia kupotosha umma juu ya kumwamini Bwana Yesu au kuliamini neno la Mungu kama taa na mwanga katika maisha yetu. Tumezungukwa na watu wengi, na baadhi ya wengi pia wanajaribu kutafuta namna yoyote ya kuweka ukosoaji, namna yoyote ya kulishusha thamani neno la Mungu, ingawa pamoja na jitihada zao haiwezi kufaulu kwa sababu neno la Mungu linasimamiwa na Mungu mwenyewe. Muda huu tunarudi katika hoja nyingine muhimu sana na ya maana. Tamkaribisha tena mwalimu wetu katika siku hii ya leo anapoendelea na mfululizo wa vipindi hivi katika hoja inayosema kwamba katika Biblia kuna vitabu vya Mwenyezi Mungu na vitabu vingine si vya Mwenyezi Mungu. Yaani kuna watu wanaaminisha umma kwamba Biblia ina vitabu vya Mungu lakini pia ina vitabu visivyo vya Mungu. Hii ni hoja ambayo inatolewa na watu wengi na watu mbalimbali, na hata ninapomkaribisha rafiki yangu Daudi atalitolea ufafanuzi mzuri sana utakaoweza kukufahamisha ufahamu ukweli wa ajenda hii. Je, ndugu mwalimu pamoja na mtumishi wa Mungu, hivi hii hoja unaichukuliaje kwamba kwenye Biblia viko vitabu vya Mungu na vipo vitabu visivyo vya Mungu? Unatamani kutupa ufafanuzi upi mzuri utakaomfanya mtazamaji na msikilizaji aweze kuwa na amani lakini pia na shauku ya kulisoma neno la Mungu katika maisha yake? Karibu.
Naam, hoja hii inatokana na uelewa wa hoja ile ambayo tulijadili katika kipindi chetu cha kwanza. Ile dhana ya kudhani kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu, kwamba kuna vitabu alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hivyo kama hivi ndio tunafahamu vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviteremsha, basi kuna hivi mbona hatujaambiwa kama navyo Mwenyezi Mungu aliviteremsha, basi sasa haya sio maandiko ya Mungu ama haya sio maneno ya Mungu. Unaona? Katika uchambuzi tunaoendelea kufanya wa mhadhiri mkubwa sana na mwanachuoni mkubwa hapa Tanzania, mhubiri wa dini Dr. Sulle, hatusiti kumtaja kwa sababu ye mwenyewe kajitambulisha hivyo na ameweka hadharani mambo yake. Tunaendelea kusema kwamba sisi nasi tuna haki na kwa kweli tunastahili kutomfumbia macho na kunyamazia kwa hoja alizozitoa. Amenadi kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha Taurati kwa Musa, akateremsha Zaburi kwa Daudi, akateremsha Injili kwa Yesu. Sasa hii Biblia iliteremshwa kwa nani? Yaani kwamba aliteremsha Taurati kwa Musa, Zaburi kwa Daudi, Injili kwa Bwana Yesu, Qurani tukufu kwa Mtume Muhammad. Sasa hii Biblia yenu hii, nani alipewa? Nabii gani? Ikiwa manabii huteremshiwa vitabu kwa mujibu wa sura ya 2 aya 13 kama ambavyo tumeifafanua hata hivyo katika somo letu lililopita.
Kwa hiyo kitabu chochote kiwe cha Mwenyezi Mungu, sharti lake kwanza kiwe na nabii aliyepewa. Na ndiyo maana Qur'ani kapewa Nabii Muhammad, Torati kapewa Nabii Musa, Injili kapewa Nabii Yesu na Zaburi kapewa Nabii Muhammad. Swali, Biblia kapewa nabii nani? Wewe ndugu yangu ambaye unaamini kwamba haya ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Wapenzi wasikilizaji wetu, kitu cha kwanza kinachothibitisha kwamba vitabu hivi viwili sio katika kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu kwa mitume na manabii wake ni kwamba kitabu hiki hakina mpokezi wake. Kimsingi ndani ya vitabu hivi yako baadhi ya maandiko matakatifu ya Mungu, japo mkusanyiko wenyewe kwa ujumla wake sio vitabu vitakatifu vya Mungu, bali ndani ya vitabu hivi viwili au ndani ya Biblia hizi mbili Kuna maandiko matakatifu ya Mungu na kuna maneno matakatifu ya manabii, baadhi yake.
Sasa hoja ya msingi, Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu hivyo, na kwa maana hiyo sasa, ikiwa kitatokea kitabu kingine tofauti kando ya Torati, Zaburi, Injili na Korani, kitabu kingine kikatajwa kuwa kwamba ni kitabu cha Mungu, basi hicho kitabu hatukifahamu. Hicho kitabu hakitakuwa cha Mungu kwa sababu kiko nje ya hivyo vitabu vinne. Ninadhani ndio hoja ya msingi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mwalimu huyu na mwanachuoni huyu baada ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu vinne, katika somo lake hilo hilo anaruka moja kwa moja, anaanza tena kunukulu na kusema Mwenyezi Mungu anasema kwa mfano anasema Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Daniel.
Ukitoa taifa la Misri, mataifa mengine yaliyowatawala wa Misri ni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Naomba tufuatane pamoja. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Danieli sura ya 7 kuanzia mstari au aya ya kwanza. Katika aya hizi Mungu anazungumzia wanyama wanne, wanyama ambao wanatoka baharini wote wa namna mbalimbali. Kitabu hiki cha Danieli, wanathiolojia wa Kikristo wanakiita ni kitabu ambacho kiko sealed. Kwa hiyo hata tafsiri yake ilibidi Mwenyezi Mungu alete nabii ambaye amekuja kuireveal, kuifungua ile tafsiri iliyojificha kutoka katika kitabu cha Danieli. Na wataalamu wa theolojia wa Kikristo wanaamini kwamba kitabu cha Danieli na vitabu vya Yeremia ni vitabu vinavyoweza kufundishwa na watu wachache katika wanathiolojia wa Kikristo, hasa wale waliosoma historia.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema tena katika kitabu cha Daniel. Mbona vitabu tuliambiwa hapo mwanzo kwamba kuna Taurati, Zaburi, Injili na Qurani? Mbona tena kumbe kuna kitabu cha Daniel ambacho Mwenyezi Mungu amesema? Si unaona hapa ni kama kuna kujikanganya namna fulani. Kwa hiyo kumbe vitabu sasa vimeongezeka sasa. Kuna vitabu vinne, ongeza cha tano ambacho ni nani?
Ongeza cha tano.
Mwenyezi Mungu amesema katika Danieli.
Daniel amesema.
Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu cha Danieli. Kwa hiyo kuna vitabu vitano. Lakini baadaye akaanza kunukuru vitabu vya Malaki, vitabu vya Mathayo, Luka, Marko. Sasa kumbe vitabu inaonekana vipo vingi basi. Sasa hii ndio hoja ambayo leo tunataka tuangalie. Kwa kweli, kwa sababu ya dhana isiyo sahihi ya kudhani kwamba Mwenyezi Mungu hushusha vitabu kama tulivyoona katika somo letu lililopita, na kama mtazamaji wetu na msikilizaji anaungana nasi katika mada hii hajasikiliza lile somo lililopita, tungemsihi kwanza astopishe, arudi katika somo la kwanza ili ajue msingi tuliokwisha kuweka ili aweze kuendana pamoja nasi. Lakini kama alifuatana nasi, basi tunakuja kwamba kwa sababu ya dhana isiyo sahihi ya kudhania kwamba Mwenyezi Mungu huteremsha vitabu, basi kitabu chochote ambacho hakitatuingia kichwani kwa mafikara yetu kwamba hakikuteremshwa na Mwenyezi Mungu, basi kitakuwa sio sahihi. Lakini kiukweli, kama ambavyo tumeona katika somo letu lililopita, Mwenyezi Mungu hashushi kitabu, hateremshi kitabu, anateremsha wahai. Na kisha baada ya kuteremsha wahi, basi nabii huambiwa aandike. Na kwa sababu sasa ya uelewa ambao si sahihi umepelekea mwalimu mwanachuoni huyu ama na watu wengine ambao wamekuwa na maswali kama hayo kuhoji kwamba vitabu vingine ambavyo hawajasikia manabii wake, basi hivyo sio vitabu sahihi. Labda mimi niseme tu kwamba ukisoma katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 164, sura ya 4 aya ya 164,
Sura ya 4.
sura ya 4 aya ya 164 ndani ya Qur'ani tunaweza tukapata dokezo fulani ambalo litatusaidia kuelewa vizuri mada hii.
Inasema, na tuliwapelekea wahai mitume tuliokuhadithia habari zao zamani za mitume ambao
Naam. Hebu rudia vizuri kwamba tuliwapelekea wahai zamani mitume ambao tulikuwa hadithia habari zao. Halafu
tulikuhadithia habari zao zamani na mitume ambao hatukukuhadithia habari zao,
naam. Endelea.
na Mwenyezi Mungu akamsemeza Musa.
Unaona kwamba kuna mitume ambao Mtume Muhammad alihadithiwa habari zao waliopelekewa wahai, na tumeona namna ambavyo wahai unapelekwa, lakini Nabii Musa alisemezwa kwa sauti. Sasa mitume wako wengi, kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu ni kama mitume 125,000 ambao waliletewa wahai. Unaona, wameletewa ufunuo, lakini ndani ya Qurani hii ni kama mitume ama manabii 25 tu ambao walitajwa. Kwa hiyo kuna manabii karibu 100,000 na zaidi au zaidi ya 100,000 ambao hawajatajwa humu ndani ya Qurani, ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba tuliwapelekea nini? Wahai. Na tumeshakwisha kuona kwamba mara tu Mwenyezi Mungu anapopeleka wahai kwa mtume, amrisho linalofuata ni kumwambia kwamba andika huo wahai. Tuliona katika somo lililopita. Kwa hiyo ina maana kama ndani ya masahafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba tuliwapelekea wahai mitume, basi bila shaka iliambatana na amri ya kuamrisha kwamba andika. Kwa mfano, mwanachuoni huyu tunayemzungumzia ama katika mada hii tunayoifanyia uchambuzi ametutajia vitabu vya Mwenyezi Mungu kuwa ni vinne: Taurati, Zaburi, Injili na Qurani tukufu, vitabu vinne. Lakini kwa mujibu wa Qurani kuna vitabu zaidi ya hivyo. Ukisoma katika fungua Qurani, soma sura ya 87, sura ya 87 aya ya 19. Qurani aya ya 19.
87 87
Aya ya 19.
87 19 inasema
Inasemaje?
87 19, vitabu vya Ibrahimu,
Hebu anza aya ya 18 ili tupate.
hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia,
Naam. Kumbe haya ambayo wameambiwa Waislamu ama wale wanaosoma Qurani, haya walioambiwa yamo katika vitabu vilivyotangulia kabla ya kitabu hiki,
vitabu vya Ibrahimu na wengineo.
vitabu vya Ibrahimu na wengineo. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe kuna vitabu vilivyotangulia kikiwemo na kitabu cha Ibrahimu. Unaona bwana? Sasa tayari hapo tumeshaongeza kitabu kingine
Cha sita,
kwa sababu Dr. Sulle ametuambia kwamba kuna kwanza ameanza Taurati.
Qur'ani, Torati, Zaburi, Injili, Qur'ani na cha Daniel
Akasema Danieli aliletewa ufunuo ama Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu cha Danieli. Sasa tayari hapo tumeshaona tena kumbe kuna vitabu vingine
viko juu yake. Tena limetumika neno wingi, vitabu vingine, sio kingine, vingine.
vya Ibrahimu. Vitabu vingine. Vipo vingi na kitabu na vitabu vingine. Kwa maana hiyo, hii tu tayari inatuonyesha kwamba kuna kitabu zaidi ya kimoja na pia vipo vitabu zaidi ya vinne vitano ambavyo Mwenyezi Mungu alivileta. Sasa ni namna gani sasa? Kiukweli, kihalisia, kama ambavyo uliweka wazi katika ile mada tangulizi, ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema na manabii wengi kwa namna mbalimbali. Hebu fungua kitabu cha Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza. Sura ya kwanza aya ya kwanza.
Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
Kwa njia mbalimbali. Malizia kwamba Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu, yani wale waliotangulia,
na baba zetu Katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Alisema na manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Alizungumza na manabii. Sasa hakuzungumza tu manabii wawili watatu, manabii wako wengi kama ambavyo tumeona hata ndani ya Korani kwamba mtume anaambiwa kwamba tumekufunulia, kwamba tuliwafunulia manabii kabla yako, sawa? Na kwa maana hiyo walikuwepo manabii wengine ambao Mwenyezi Mungu alisema nao, aliwaletea wahai, na kisha kwa Musa akasema naye kwa mdomo kwa mdomo. Unaona? Kwa maana hiyo sasa kwamba inamaanisha kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu wako wengi na hao wote aliwapa vitabu. Sasa kwa mujibu wa historia ni kwamba Mungu amezungumza na manabii ama na watu takribani 40 kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia. Japokuwa kwenye Uislamu wanasema wako laki na, lakini angalau wale ambao Mwenyezi Mungu aliwanenea na kuambia waandike walikuwa wapatao watu 40. Sasa hawa wote walipewa vitabu, na ndipo sasa hapo tutapata kitabu cha Yoshua, ndio tutapata hapo Ruthi, ndio tutapata hapo Waamuzi, ndio tutapata hapo kina Samueli wa kwanza, wa pili, wafalme, tutapata hapo kina Ayubu, tutapata hapo kina Sulemani, nao walipewa, walinenewa na Mwenyezi Mungu na wakaandika kitabu cha Mithali, kitabu cha Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Tutapata watu kama kina Isaya walipewa wahai na Mwenyezi Mungu, wakaambiwa andika, wakaandika chuo gombo la Isaya. Walikuwepo kina Yeremia na watu wengine manabii wengi wengi ambao Mwenyezi Mungu alizungumza nao. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hao ndio maandiko yao kwa pamoja yalikusanywa yakaunda hiki kitu kinachoitwa Biblia. Yaani Biblia ni neno la Kiyunani ambalo ni Biblos, Kiyunani Biblos, Kiswahili imetafsiriwa Biblia, Kiingereza imetafsiriwa Bible. Ni neno lililotoholewa kutoka Kiyunani lenye maana ya chungu cha kuhifadhia vitabu, ama ni chombo cha kuhifadhiwa kitabu.
Maktaba.
Zamani waliandika magombo, maandishi yalikuwa kwenye magombo. Sasa yale magombo yalikuwa yanaandikwa magombo ama magome ya ngozi ama magome ya miti, lakini sana waliandika kwenye ngozi, na hayo ngozi ikakunjwa, inaitwa scroll. Ilikuwa refu, unaweza kuikunjua hivi ama ukaikunja, na ukikunja unafunga, halafu ukifunga wanatumbukiza kwenye chungu. Kwa hiyo kulikuwa na vyungu special vya kutunzia hivyo vitabu. Kwa hiyo ukiandika kitabu cha Isaya nini, vyote vya nabii huyu vya nabii huyu vimetumbukizwa kwenye chungu kimoja. Hicho kichungu kinaitwa Biblos. Kwa hiyo hicho kinachotumika kukusanya vitabu kinaitwa Biblos. Kwa sasa hivi lugha nzuri tungesema ni maktaba. Mahala ambapo umetunza vitabu vingi kwa pamoja, hapo inaitwa sasa, mkusanyiko huo wa vitabu unaitwa Biblos ama Biblia. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha kupewa nabii, ni Biblia ni kitabu ambacho kimekusanya vitabu vya manabii wengi vimewekwa pamoja kama kitabu kimoja, baada ya kuwa vimetafsiriwa kuwekwa katika lugha zetu hizi, na ili tubebe kwa pamoja. Na ndivyo ilivyo kwa kadri teknolojia inavyozidi inavyokuwa. Sasa hivi tuna simu ambayo unakuta imeweka kila kitu kila kitu. Sasa kipindi hicho waliweza kuyakusanya kwa pamoja ili iwe rahisi kufika. Nikishika moja hivi nitakuta Torati humo, nitakuta kitabu cha Isaya, nitakuta kitabu cha Daniel, katika sio nitembee na vitabu vingi vingi, kimoja tu kimekusanya vitabu vyote. Kwa hiyo swali linaloulizwa kwamba eti Torati alipewa Musa, Zaburi alipewa Daudi, Injili alipewa Isa, Korani alipewa Muhammadi, Biblia alipewa nani? Hilo ni swali ambalo halijakaa kiufahamu, kwa sababu Biblia hapewi nabii mmoja, isipokuwa Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vya manabii.
Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Naamini umejifunza jambo moja la pekee na la thamani sana kupitia mada hii na ajenda hii muhimu sana. Kwa Biblia ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu. Hoja na swali, Biblia kapewa nabii nani? Hii hoja haina mshiko. Tujaribu kujifunza ukweli na ukweli humweka mtu wazi siku zote. Ninaendelea kukukaribisha kufuatilia mwendelezo wa vipindi hivi. Mada ijayo, Je, Torati imetiwa mikono? Usikose kufuatilia vipindi vyetu, msikilizaji na mtazamaji wetu. Mungu akubariki sana.
Shukrani.